Kwa jina naitwa Mohamed Abdullah Makame Laki, mbunge wa jimbo la Kwahani Zanzibar. Kimsingi hotuba ya Waziri Mkuu imesheheni mambo mengi sana, imeeleza mambo mengi sana, na ukisikiliza kwa makini, manake Mheshimiwa Waziri Mkuu kachambua dira, dhamira, lakini jinsi ya baadhi ya taasisi ya wizara zilivyotekeleza majukumu yake kwa asilimia kubwa kabisa. Kimsingi tu pamoja na majibu yake na hotuba yake tulikuwa tuendeleze tu. Mimi kwa upande wangu mimi kilichonigusa zaidi kwamba pamoja kwamba kero nyingi za ardhi zimetatuliwa, lakini tu niseme tu kwamba waziri wa wizara hiyo akakae vizuri na jamii. Jamii bado zina changamoto, na wizara ya ardhi pamoja na wizara ya TAMISEMI wakae, ili namaanisha wakuu wa wilaya na wakurugenzi kuona vilio hivi vya ardhi vinaondoka na kwamba wanapata haki zao watu wote, kwa sababu mimi kinachonigusa na kinachoniumiza kuona kwamba wanyonge bado swala la ardhi wamekuwa wanawekwa katika vitanzi. Sasa shida sio ya waziri mkuu, shida sio ya waziri wahusika, shida sio serikali. Sasa shida ya wale tunaowasimamia. Sasa mimi tu ningeomba tu kwamba mawaziri wasisubiri kushurutishwa, warudi chini wakafanya kazi kama anavyofanya kazi waziri mkuu. Waziri mkuu ni muda mchache tumemuona, lakini anafanya kazi kubwa na nzito, na ndio maana unaona anakwenda sehemu anatamani kuyamaliza yote, na ndio maana wakati mwingine sisi wabunge tunamwambia Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana ya kuwamaliza wale waliokuwa wanapindapinda wamalize hapo hapo, lakini kimsingi kuna taratibu, uwezo wanao, lakini kila jambo linaenda kwa taratibu ili uzembe upungue. Kwa hiyo mimi kinachonigusa pamoja na yote yale mazuri, nasisitiza tu wenzangu, viongozi wenzangu, hususan mawaziri na kila mwenye mamlaka huko chini awasikilize wananchi, basi kila mwenye haki yake apewe kwenye swala la ardhi. Hili ndio ambalo mimi linanigusa, kwa sababu kama mtu kesi iko mahakamani, mahakama ishatoa hukumu, wa kupewa ardhi yake ni namba B. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, wakurugenzi wakasimamia namba B apewe nini haki yake. Sasa kitu gani kilichobaki ili tuondolee kuipa mzigo serikali? Sio tena mpaka mambo hayo akaingie waziri mkuu, akaingie rais, au tuje kukaa kwenye bunge kupiga kelele. Sio jambo jema. Vizuri kwamba tukafanya kazi zetu kwa uadilifu na umakinifu na haki, hivyo yani.